Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika mfululizo wa tafsiri ya Qur'an al-Karim, aya ya 71 ya Surat An-Nisa, aya ambayo imekuja kutoa miongozo juu ya namna ya kujiandaa na kujitayarisha katika mapambano na maadui katika jihadi. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, khudhu hidhrakum, chukueni hadhari zenu, chukueni hadhari zenu, famfiru thubatin, mtoke kwenda katika mapambano kwa vikundi vikundi, au mfiru jami'an, au tokeni kwa pamoja, muende katika mapambano kwa pamoja. Wa inna minkum, hakika miongoni mwenu, laman la yubati'anna, kuna watu wanajizorotesha, wanajitia uzito uzito, wanategea tegea. Fa in asabatukum musibatun, watu hao inapofika nyinyi na msiba wa ulio baadhi ya ndugu zenu, qala, husema kwa kufurahi kabisa, qad an'ama Allahu alayya, kwa hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu juu yangu, idh lam akun ma'ahum shahida, pale nilipokosa kuwa mimi pamoja na hao waliouliwa katika vita, kuwa na pamoja nao. Kujisifu kabisa, kujifahari. Wala in asabatukum fadlun min Allah, na endapo ikakufikeni nyinyi fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kupata ushindi juu ya maadui na mkapata ngawira na mateka, wakati mnagawana ngawira hizo na mateka, la yaqulanna, husema watu hawa wategeaji, ah, ka'allam takun bainakum wa bainahu mawadda, husema kama kwamba hapakuwa baina nyinyi na wao mahusiano. Kwa kujuta kabisa husema, ya laitani kuntu ma'ahum, natamani na mimi ningekuwa pamoja nao, fafuza fawzan adhima, nikafanikiwa kupata ngawira na mateka na mafanikio mazuri matukufu ya duniani na ya akhera. Wapi? Wakati watu wanajiandaa kwenda vitani, yeye anategea tegea. Lakini wakati wa kushakuona kwamba watu wameshashinda na wamepata ngawira na mateka, anajijutia akisema, natamani ningelikuwa na mimi pamoja na wao, nikafanikiwa mafanikio makubwa, nikafuzu fauzu iliyo kubwa. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, na waendelee kupigana katika taa ya Mwenyezi Mungu, alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wale wanaojipatia faida kwa kufanya biashara ya kuuza maisha ya dunia kwa ajili ya maisha ya akhira ya kudumu, wanaouza maisha ya dunia ya muda mfupi kwa ajili ya mafanikio ya akhira ya muda mrefu. Waman yuqatil fi sabilillah, na yoyote atakayepigana katika taa ya Mwenyezi Mungu, fayuqtal, kwa bahati mbaya kauliwa, au yaghlib, au akashinda akaua yeye, fasawfa nutihi ajran adhima. Maadamu nia yake alipotoka alitoka kwa ajili ya kupigania kwa Mwenyezi Mungu, lolote moja kati ya mawili yatakalopatikana basi atapewa malipo makubwa. Fasawfa nutihi, tutampa huyo ajran adhima, malipo makubwa. Akiua akiuliwa, nia yake ndio itakayomuokoa. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yetu yote yanakwenda sambamba na nia. Mwenyezi Mungu anasema, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, ni lipi lililokupateni nyinyi msipigane katika taa ya Mwenyezi Mungu? Walmustadhafina, na kuwapigania wale wanyonge, wanawake, watoto wadogo, minarijali, katika wanaume, wanisaa, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo, alladhina yakuluna, ambao wao hawana lolote wanaloweza kulifanya isipokuwa ni kusema tu, Rabbana, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, akhrijna min hadhihi alqarya, tutoe katika kijiji hichi dhalimi ahluha, ambacho watu wa kijiji hichi ni wadhalimu kabisa. Waj'al lana, utujalie sisi, rabbi min ladunka waliya, kutoka kwako mtu wa kutushughulikia na kutusimamia haki zetu.
Waj'al lana, utufanyie sisi, min ladunka, kutoka kwako, nasira, mnusuru wa kutunusuru sisi, mwenye nusura atakaye kutunusuru sisi. Tujalie mtu mwenye nusura, mwenye huruma atakaye kututetea sisi. Alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, yuqatiluna fi sabilillah, wanapoingia katika vita jihadi hupigania kataa ya Mwenyezi Mungu. Walladhina kafaru, na wale makafiri, yuqatiluna fi sabili taghut, wao hupigania njia ya sheitani. Faqatilu awliya shaitan, basi nyinyi Waislamu kazaneni, jipanieni, mjiandae vizuri, muwapige vita, mnyokomoe kabisa wapenzi wa sheitani. Inna kaida shaitani kana dhaifa, kwani vituko vya sheitani vilivyo ni dhaifu kabisa, havina nguvu ya kupambana na nyinyi. Sheitani hana nguvu ya kupambana na nyinyi kabisa, mkiwa mtakuwa na nia madhubuti na msimamo wa hakika wa taa ya Mwenyezi Mungu. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum, hebu angalia mkasa wa wale watu ambao waliambiwa nyinyi bado shughuli ya kupigana bado hamjaweza nyinyi, bado ni wachache nyinyi, hamjakuwa na nguvu ya kupigana na maadui. Hebu zuieni mikono yenu, zuieni mikono yenu katika kuingia katika vita. Wa aqimu salata, lakini jikamaneni na sala, mdumishe sala, watu zakata, mtoe zaka. Wakati utakapofika wa kufaradhishwa vita mtafaradhishiwa. Wakati ule wale walipokuwa wanahamu wa kuingizwa katika vita, hali ya kuwa wana nguvu, waliokuwa wakaona kwamba wanaonewa na wananyanyaswa. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lakini ilipofika wakati wakaandikiwa, kafaradhishiwa juu yao vita, idha fariqum minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah, kushtukia kikundi miongoni mwao kinaogopa watu kiasi kama ambacho anastahili kuogopa Mungu, au ashadda khashya, au pengine wanaogopa watu zaidi kulikoni Mwenyezi Mungu. Waqalu, wakasema, rabbana, ewe Mola, kwa njia ya kulaumu ewe mlezi wetu, lima katabta alaina alqital, mbona umefaradhisha kwetu vita? Kwa nini tena? Laula akhartana, si bora ungalituchelewesha, ila ajalin qarib, mpaka muda ule karibu na kifo chetu, tukafa tu, kila mmoja wetu akafa kwa muda wake kufika. Qul, waambie, mata'u dunya qalil, hizi starehe za dunia hizi ni kitu chache sana. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, na akhira ni bora kwa wale mcha Mungu. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtadhulumiwa hata chembe ya utambi unaokaa katika koko ya tende. Aina matakunu yudhrikumul maut, na kuhusu kifo, ikiwa mnaogopa kifo, popote mtakapokuwepo itakufikeni tu mauti ukifika wakati wake. Aina matakunu yudhrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, hata mkiwa katika ngome iliyojengwa na kutiwa welding na nini na ina glass vyo kwa kiasi kwamba hawezi kukufikeni yoyote huko, lakini Israeli atafika muda wenu ukifika. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, makafiri wanafiki wanapoona kwamba mmefikwa nyinyi na kheri yoyote husema hadhihi min indillah, hii kheri hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa in tusibuhum sayyi'a, na inapowafika shida nusi vita, yakulu husema hadhihi min indika, haya yanatoka kwako wewe Muhammad. Kwa ule unafiki wao hawataki kutambua kwamba kila jambo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Khairu min Allah wa sharru min Allah, hawataki hiyo kabisa. Khairi tu ndio inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini shari wanasema kwamba inatoka kwako wewe Muhammad. Qul, waambie, kullu min indillah, yote hayo mlioyaona yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Khairi na shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Fama lihaula'il qaumi, wanalipi linalowadanganya hao jamaa? La yakaduna, wakawa hata hawakaribii, yafqahuna haditha, kufahamu ukweli wa Qur'ani. Kwa nini hawafikii hata kufahamu ukweli wa Qur'ani? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, lolote lilokufika wewe la khairi fa min Allah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wama asabaka min sayyi'a, na lolote lilokufika la uovu la ubaya, fa min nafsika, basi chimbuko lake ni kutokana na vitendo vya nafsi yako. Chimbuko la ubaya wote uliokufika basi ujue linatokana na vitendo vya nafsi yako. Wa arsalnaka linnasi rasula, na tumekupeleka wewe uwe kwa watu ni mjumbe mkopeshaji. Wakafa billahi shahida, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Man yuti'ir rasula faqad ataa Allah. Mwenyezi Mungu anatoa sisitizo na himizo juu ya kumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Pale anaposema man yuti'ir rasula, mwenye kumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faqad ataa Allah, basi hapana shaka yoyote huyo amemtii Mwenyezi Mungu. Wa man tawalla, na mwenye kuipa mgongo taa ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi fama arsalnaka alaihim hafidha, hatujakupeleka wewe Muhammad kwao ukawe mlinzi wao. Sio mlinzi wa wao wala sio muongozi wa kuwafanya wewe lazima lazima kwa lazima kwa vyovyote vile wawe watiifu. Hiyo si kazi yako. Wayakuluna taa, wanafiki husema sisi ni watiifu. Fa idha barazu min indika, lakini wanapoondokana na wewe wakawa peke yao peke yao pamoja na viongozi wao kafiri, bayata taifatun minhum ghayra alladhi taqul, hudhamiria kikundi miongoni mwao ubaya ambao sio ule waliosema mbele yako. Mbele yako anasema taa, baada ya wewe kuondoka anasema kufra. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Fa idha barazu min indika qal bayata taifatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayitun, na Mwenyezi Mungu anaandika yote wanayodhamiria. Fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah, kwa hivyo wewe wapuuzilie mbali na umtegemee Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi wakila, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mtegemewa. Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini wanafiki hawazingatii Qur'ani wakaitia katika vipimo na kulinganisha na maneno mengine, wakaona tofauti iliyopo baina ya Qur'ani na maneno mengine? Walau kana min indi ghairi Allah, ingekuwa Qur'ani hii inatoka kwa asiye kwa Mwenyezi Mungu, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lawajadu wangalipata wangalikuta fi ndani ya Qur'ani ikhtilafan kathira, tofauti nyingi, wangalikuta tofauti nyingi. Lakini kwa kuwa Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, wameshindwa kuikuta hata kasoro moja, hata kasoro moja, tofauti moja hawakuikuta. Wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf, na wakati inapowajia wao jambo la amani au uoga, wanafiki kazi yao kubwa wanaifanya adhabu, huitangaza lolote lililotokea basi walitangaza. Walau radduhu ila rasul, na kama hilo waloliona ungelirejesha kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale wenye uamuzi wa mwisho miongoni mwao, basi la alimao, wangalijua hilo, alladhina yastambituna, wangalijua wale wanaolifuatilia kwa hili linafaa kulitangaza au halifai. Walau la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na kama si fadhila zake Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu na rehema zake, lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, mngalimfuata shaytani nyote nyote, mngalimfuata shaytani isipokuwa wachache tu, illa qalila, isipokuwa wachache tu. Faqatil fi sabilillah, basi wewe Muhammad na wafuasi wako, faqatil, pigana pigana fi sabilillah, kupigania taa ya Mwenyezi Mungu. La tukallafu ila nafsaka, ulazimishi isipokuwa nafsi yako. Waharidhil mu'minin, waandae vizuri waumini. Asallahu an yakufa basa alladhina kafaru, kuna matarajio makubwa Mwenyezi Mungu kuwazuia makafiri wasiweze kufanya lolote dhidi yenu, akavizima vita vyao wasiweze kufanya lolote dhidi yenu. Anaweza Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa adhabu na ni mkubwa wa kutesa.
Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuadhibu na ni mbora wa kutesa. Adhabu zake hazilingani na adhabu ya yoyote, na mateso yake halingani na mateso ya yoyote. Man yashfa shafa'atan hasanatan, mwenye kuombea uombezi mwema, yakullahu nasibu minha, atapata fungu lake katika uombezi huo la khairi, la thawabu. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'an, na mwenye kuombea uombezi wa ubaya, yakullahu kiflun minha, pia atapata fungu lake. Ile nasibu fungu la khairi, kiflun fungu la shari. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na alivyo Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua kwa wakati wake. Wa idha huyitum, na hapa Mwenyezi Mungu anafundisha namna ya adabu za kuamkiana. Mwenyezi Mungu kasema katika kitabu chake, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kubainisha katika kitabu hichi cha Qur'ani chochote chenye khairi na manufaa na heshima kwa Waislamu. Kwa hiyo anasema wa idha huyitum, wakati mtakapokuwa mkiamkiana, bitahiyati mankuzi yoyote, fahayyu bi ahsana minha, amkianeni kwa mamkuzi yaliokuwa mazuri, au rudduha, au rudisheni kama mlioamkiwa. Yani anakusudia hapa Mwenyezi Mungu akikuamkia mtu assalamu alaikum, wewe muongeze wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Akikwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, muongeze unasema wa alaikumus salamu wa rahmatullah wa barakatuh. Hiyo ndiyo ahsana minha. Au rudduha, au mrejesheni kama alivyokuamkia. Assalamu alaikum wa alaikumus salam. Nakwisha. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizi ndizo namna za maamkiano wanazotakiwa Waislamu waamkiane. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kana ala kulli shay'in hasiba, alivyo kwa kila kitu anakijua hesabu zake na viwango vyake na kadri ya malipo anastahili. Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu hakuna mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah, atakukusanyeni kidogo kidogo mtakufa mkizikwa mpaka ifike siku ya kiyama ambayo la raiba fihi, hamna shaka ndani ya siku hiyo. Waman asdaqu min Allahi haditha, nani aliye mkweli kumshinda Mwenyezi Mungu kwa mazungumzo? Fama lakum fil munafiqina, ni kipi kilichokupateni nyinyi mkavutiwa na wanafiki? Hali ya kuwa mshawaona wanafiki kwamba hawana msimamo wote wa haki, hawana msimamo wote wa ukweli. Fama lakum fil munafiqin fi'atayn, walipogawika makundi mawili. Wallahu arkasahum bima kasabu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amewadhalilisha kwa machumo yaliyochuma. Aturiduna an tahadu man adalla Allah, hivi nyinyi mnataka muongoe kwa lazima mtu aliyekwishaachiliwa upotevu wake na Mwenyezi Mungu? Wa man yudlilillahu, na yoyote aliyekwishaachiliwa upotevu wake na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu sabila, hutoweza kumpatia huyo njia ya kumuongoa, kumpatia kabisa. Wadu law takfuruna kama kafaru, wanatamani na nyinyi mkafiri kama walivyokufuru wao, watakununa sawa, ili mwe sawa nyinyi na wao. Kwa hivyo basi, kwa usalama wenu na kuchunga maslaha yenu, fala tattakhidhu minhum awliya, msifanye nyinyi katika wanafiki wapenzi, hata yuhajiru fi sabilillah, mpaka na wao wakubali kuihama Maka kwa kufuata taa ya Mwenyezi Mungu wakahamia Madina. Fa in tawallawna, kama wataipa mgongo wa amri hiyo, fakhudhuhum waqtuluhum, wakashikilia kwa wabaki Maka tu, fakhudhuhum waqtuluhum, washikeni muwaue, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, wala msitengeneze nyinyi, msifanye miongoni mwao mpenzi wala kumtegemea nusura. Msifanye, msitarajie kabisa kwamba katika wao mtapata mpenzi na mwenye kukunusuruni.
Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, isipokuwa wale ambao watajiunga na watu ambao baina nyinyi na wao kuna ahadi ya amani, au jaukum hasarati suduruhum, au watakaokujieni hali ya kudhalilika nyoyo zao, an yuqatilukum, wanaona taabu, wanahisi uchungu kupigana nanyi, au yuqatilu qaumahum, au kupigana na jamaa zao. Walau shaa Allahu lasallatahum alaykum, na kama ataka Mwenyezi Mungu kukufanyeni fujo, angaliwasalisisha hao makafiri wanafiki hao juu yenu, fala qatalukum, wangalipigana nanyi. Lakini fa in yatazalukum, iwapo watajitenga wakaacha kupigana nanyi, falam yuqatilukum, wakawa hakujiunga kabisa katika vita pamoja na makafiri kupigana nanyi, wa alqau ilaykumus salama, na wakaleta kwenu neno la amani, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, basi hajafanya Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu juu yao njia ya kupambana nao. Hajafanya Mwenyezi Mungu kabisa kukufanyeni ninyi juu yao njia ya kupambana nao, waacheni kama walivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum as-salam wa yakufu an aydiyahum fakhudhuhum waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alayhim sultanan mubina. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika aya hii ya 91 ya Surat An-Nisa, satajiduna akharina, mtawakuta wengine katika wanafiki, yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum, wanajitakia wapate amani kwenu na pia wapate amani kwa ndugu zao makafiri. Kullama ruddu ila alfitnati, watu hawa kila wanaporejeshwa kwenye ukafiri, urkisu fiha, hutumbukizwa ndani yake. Fa illam ya'tazilukum, basi Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo asema kwamba ikiwa wanafiki hao hawakujitenga nanyi, wayulqu ilaykumus salama, na wala hakuleta kwenu neno la amani, wayakufu aidiyahum, na wala hawakuzuia mikono yao kukufanyeni ukorofi nyinyi Waislamu, fakhudhuhum waqtuluhum, washikeni muwaue wote, haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakutia, hata mkiwakuta ndani ya Kaaba. Wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultana mubina, na hao Mwenyezi Mungu anasema tumekushawafanyia wao juu yenu nguvu za dhahiri za kuwashinda. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, hakuna haki ya muumini kumuua muumini mwenzake ila kwa kukosea. Waman qatala mu'mina, na mwenye kumuua muumini mwenzake khata kukosea, basi atapaswa kutoa kafara. Watahriru raqabatin mu'mina, atoe kafara ya kuua kwa kumwacha huru mtumwa mu'min, mtumwa aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Wadiyatun musallamatun ila ahli, na kutoa fidia itakayowasilishwa na kukabidhishwa kwa jamaa za huyo aliouliwa. Illa an yasaddaqu, isipokuwa wenyewe hao jamaa mwenye kuuliwa watoe sadaka, wasamehe hiyo fidia. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, na endapo ikawa huyo aliyeuliwa ni katika jamaa ambao maadui zenu makafir, wa huwa mu'min, lakini mwenye kuuliwa akawa ni mu'min, fatahariru raqabatin mu'mina, atapaswa mwenye kuua kutoa kafara ya kuacha mtumwa huru, mtumwa aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, na akiwa aliuliwa anatokana na jamaa ambao baina yenu na wao kuna ahadi ya amani, fadiyatum musallamatun, Muuaji atapaswa kutoa fidia itakayothibitishwa ila ahlihi, kwa jamaa zake. Wa tahriru raqabatin, na kuacha huru mtumwa ikiwa ni kafara ya muuaji. Mu'mina, mtumwa aliyemuamini Mwenyezi Mungu. Faman lam yajid, na muuaji aliyekuwa hakupata mtumwa wa kumtoa, fasiyamu shahraini, atafunga miezi miwili mutatabi'aini, iliyofuatana, taubatan min Allah, hiyo ikiwa ni tauba yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa kubwa alilofanya la kumuua mu'min. Wa kana Allahu aliman hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi ni mwenye hikma. Wa man yaqtul mu'minan, na mtu yoyote atakayemuua mu'mini mutaamidan, kwa maksudi, fajazaohu jahannam, malipo yake ni jahannam, khalidan fiha, hali ya kubaki milele humo. Wa ghadiba Allahu alayhi, na amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu huyo, walaanahu, na amelaaniwa na Mwenyezi Mungu huyo, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Mwenyezi Mungu ameshamwandalia muuaji huyo adhabu kubwa sana, adhabu kubwa sana, adhabu kubwa. Adhabu akaisifu Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa, basi ukubwa wake haulingani na adhabu yoyote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, idha darabtum fi sabilillah, mtapokuwa mkisafiri katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, katika taa ya Mwenyezi Mungu, fatabayanu, kuweni na uhakika, kuweni na carefully, kuweni waangalifu mzuri. Wala taqulu, na wala msije mkasema, liman alqa ilaykumul salama, msiseme kumwambia yule ambaye alqa ilaykum salama, kwenu amepeleka kwenu salamu, mkasema lasta mu'mina, humuamini chochote wewe. Tabtaghuna ardha alhayati dunya, msije mkasema hilo kwa kutaka mapato ya uhai wa dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kwa Mwenyezi Mungu yako mapato mengi sana. Kama nyinyi mlivyokuwa makafiri au mkasilimu, basi hajashindwa Mwenyezi Mungu kumpa na yeye imani akasilimu kama nyinyi. Hamuoni kwamba kadhalika kuntum, kama hivyo alivyokuwa yeye ndivyo mlivyokuwa na nyinyi, min kabla ya kusilimu kwenu. Famanna Allahu alaykum, akaneemesha Mwenyezi Mungu juu yenu kwa kukupeni imani. Basi hivyo hivyo kama alivyokupeni nyinyi imani, ana uwezo wa kumpa na yeye huyo imani. Fatabayanu, kuweni waangalifu, chunguzeni sana. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu alivyo yote mnayofanya na yajua. Ndugu wasikilizaji wa darasa yetu hizi, hii aya ina hadithi yake, ina kisa chake. Inasemekana kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika pirika zao za utafiti wa njia za maadui, wakamkuta mmoja katika huyu Muislamu Myahudi, alikuwa akaongoza kundi la mifugo yake anaelekea majangwani huko. Akakutana na hawa masahaba, akawapa salamu. Basi wale masahaba wakasema kwamba wewe bwana huna Uislamu wote, unajitetea ili upate salama na hiyo mifugo yako. Kwa hivyo sisi hatukuamini kwamba wewe ni Muislamu kweli. Kwa hivyo mmoja katika masahaba hao akajisurisha kumuua. Alipomuua baadaye akajuta. Katika kujuta kwake akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza, ya Rasulullah, tumemkuta mtu mmoja ambaye hatukuwa tukimjua, lakini mwenzetu kamuua na amekumba mali yake, mifugo yake aliyokuwa nayo. Mtume akamuuliza mwenye kuua, wewe umemuua mtu wakati ameshasema la ilaha illa Allah? Akamwambia, ya Rasulullah, huyu alikuwa ni mjanja tu, alikuwa akijitetea tetea kwa ajili akapate nusura ya hizo mali zake, lakini hakuwa muumini wa kweli. Mtume akarudia tena, umemuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah. Akajaribu kujitetea, akajieleza yule muuaji. Mwisho Mtume akamuuliza, utakwenda kujibu nini la ilaha illa Allah mbele ya Mwenyezi Mungu? Basi sahaba huyo asema kwamba Nilitamani kwamba ningelikuwa mimi sijasilimu ili nikapata kusilimu siku hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fatabayanu, kuweni waangalifu, msiue uwe tu. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Mwenyezi Mungu alivyo yote mnayofanya anayajua. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu uli darar, hawalingani wale waliokaa ovyo wasende vitani katika waumini. Ghairu uli, wasio kuna dharura, wasio kuna dharura hawalingani. Walmujahiduna, na wale waliotoka wakenda vitani fi sabilillah, katika Mwenyezi Mungu, ambao wamejitolea muhanga nafsi zao, mali zao, fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, wamejitolea muhanga mali zao na nafsi zao, roho zao. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim, amewapa fadhila kubwa Mwenyezi Mungu wapiganaji wanaotumia mali zao, anfusihim, na nafsi zao, amewapa fadhila kubwa za daraja za malipo ala alqaidina, kuliko wale waliojikalia ovyo. Amewapa darajatan, daraja za juu. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, ingawa wote na wale waliokuwa wamekaa pia madamu ni waumini, amewagania Mwenyezi Mungu wema, lakini wema wao hao wengine waliokuwa hawakwenda vitani si sawa sawa na wale waliokwenda vitani. Wa faddala Allahu almujahidina, amewaboresha Mwenyezi Mungu wale waliopigana vita ala alqaidina, kuliko wale waliokaa majumbani. Amewaboresha ajiran adhima, malipo matukufu. Darajati minhu, daraja za juu zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, maghfira na msamaha, wa rahma na ihsani. Wa kana Allahu ghafurar rahima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, na wale watu wanaobaki katika ukafiri na unafiki mpaka wakafika kuwa malaika wa mauti yamekuja kuchukua roho zao akawakuta hali ya kuwa nao ni madhalimu wa nafsi zao. Qalu, husema malaika wachukuaji wa roho huwauliza watu, fima kuntum, mlikuwa na imani gani nyinyi? Qalu, wanajibu, watajibu waseme kunna mustadhafina fil ardhi, sisi tulikuwa ni watu wanyonge katika dunia, hatukuwa na uwezo wa kipato, hatukuwa na vyeo, ndio tumebaki katika nchi hizi za kikafiri mpaka leo. Qalu, malaika watauliza, malaika wa mauti watauliza, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani ardhi ya Mungu haikuwa na nafasi? Fatuhajiru fiha, mkaweza kuhama mkatokana na hizo nchi ambazo ni za kikafiri. Fa ulaika ma'awahum jahannam. Mwenyezi Mungu anasema watu hao waliojilazimisha kubaki tu katika nchi za kafiri mpaka wakafika kufa makafiri, tumeshawaandalia hao makazi yao jahannam, wasaat masira, na mahala pabaya pa kurejea ni hapo. Illa almustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan, isipokuwa wale wanyonge waliokuwa hawakuwa na uwezo wote wa kujitetea katika wanaume, wanawake na watoto, ambao la yastati'una hilatan, hawana ujanja wote wa kuweza kujiokoa, wala yahtaduna sabila, wala hawajui njia za kukimbilia. Faulaika sallahu an yafu anhum, Mwenyezi Mungu anasema hao kuna tegemeo kubwa kuwa Mwenyezi Mungu atawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura, alivyo Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni msitirivu wa maovu ya waja wake. Waman yuhaji fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, na ambaye atahama ataondoka katika nchi ya kikafiri akatafuta ardhi ya kuweza kuhamia ili apate kufanya dini yake yanavyostahiki, yajid fil ardi muraghaman, atapata katika dunia mahala pa kuhamia, kathira mwingi tu, atapata mahamio mengi katika dunia, wasaa na nafasi nzuri. Waman yakhruju min baitihi muhajira, na atakayetoka kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa na nia ya kuhama ukafiri, ila Allah, kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu wa rasuli na mjumbe wake, thumma yudriku al-maut, kisha akamkuta mauti njiani kabla hajafika kule anakokwenda, faqad waqa ajruhu ala Allah, huyo ameshathibiti malipo yake kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu ghafurar rahim, alivyo Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salawat. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anaruhusu wasafiri kupunguza sala za dhuhuri na alasiri na isha, badala ya kusali raka nne nne Mtu akiwa katika safari sala hizi tatu huzipunguza akasali raka mbili mbili. Inaitwa katika sharia, katika mafunzo ya dini ya vitabu vya fiqh kwamba hiyo kasuru salawati, kupunguza sala, salatul musafir, sala za msafiri. Kwa hivyo nasema Mwenyezi Mungu, wa idha darabtum fil ard, mtakapokuwa mkisafiri katika dunia safari za halali, falaisa alaikum junahu, hamna juu yenu kosa lolote, antaksuru min salawati, kupunguza sala za raka nne mkazisali za mbili mbili. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, pale mtakapoogopea kuja kukufanyeni fujo wa makafiri. Innal kafirina, kwa makafiri walivyo, kanu walivyo, lakum aduwan mubina, makafiri walivyo kwenu ni maadui wa dhahir, wanatafuta kipengele tu kidogo wa kufanyieni fujo na mateso. Na hapa Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 102 anasema Mwenyezi Mungu katika kufundisha sala za kivita, jamadari wa vita atakuwa na mwongozo kama hivi ifuatavyo. Wa idha kunta fihim, utakapokuwa wewe Muhammad au kiongozi yoyote wa Kiislamu ndani ya jeshi la Kiislamu, fa aqamta lahum salata, ukawatekelezea sala, ukasimamishia sala, faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, askari wako wagawe makundi mawili, lisimame kundi moja pamoja na wewe, waliakhudhu aslihatahum, na wachukue hadhari kwa silaha zao. Fa idha sajadu, wakesha kusali hawa ili kundi la kwanza, faliyakunu min waraikum, waje walinde, waltaati taifatun ukhra, na lije kundi jingine lilokuwa likilinda mwanzo, lam yusallu, ambalo halijasali, fali yusallu ma wasali pamoja na wewe, waliakhudhu hidrahum, na wachukue hadhari zao hivyo hivyo na wao, wa aslihatahum, na silaha zao. Wadda alladhina kafaru, kwani wanatamani makafiri, law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum, mghafilike muache silaha zenu na mizigo yenu, fayamiluna alaikum mailatan wahida, ili waje kukuvamieni juu yenu mvamio mmoja tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa nafasi kwamba Waislamu walala wasali kwa zamu, wagawe makundi mawili. Imamu au jamadari wa jeshi atakuwa atasali kundi moja katika raka moja ya mbili, alafu watamaliza majeshi wale sala yao raka ya pili. Imamu atabakia katika kuangojea wale waliokuwa hawajasali. Wakiondoka wao kwenda kuwapokea wale waje waliobakia wajiunge na imamu wasali raka ya pili. Huu ndio utaratibu wa sala ya hofu. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin, na hakuna kosa kwenu ikiwa mtapata matatizo ya mvua, au kuntum mardha, au mtapata matatizo ya ugonjwa. Si kosa kwenu antadau aslahatakum, kuziweka pembeni silaha zenu, wa khudhu hidrakum, lakini muwe na hadhar, mchukue hadhar ya makafiri. Inna Allaha a'adda lilkafirina adhaban muhina, hakika Mwenyezi Mungu ameshawaandalia makafiri adhabu inayodharaulisha. Fa idha qadaytum salata, mtakapomaliza kusali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'uda, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa tahlili, takbiri, tasbihi, tahmidi, huku mnakwenda mmesimama au mmekaa kitako, katika hali zote. Wa ala junubikum, na hata ikiwa mmelala bavu. Fa idha tuma'anantum, na mtakapopata amani utulivu, faqimu salata, tekelezeni sala kama ilivyotakiwa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala ilivyo kwa waumini, sala ni fardhi iliyopangiwa nyakati zake. Wala tahinu fi ibtigha'il qaum, wala msivunjike nyoyo katika kuwafuata maadui. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa nyinyi mnaumia basi na wao vile vile wanaumia kama nyinyi mnavyoumia. Watarjuna min Allah, lakini nyinyi mna advantage moja, mnatarajia kwa Mwenyezi Mungu rehma, maghfira, pepo, ma la yarjuna, ambayo wao hataraji hayo.
Wa kana Allahu aliman hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikima. Inna anzalna ilayka alkitaba, hakika sisi Muhammad tumekushushia wewe kitabu bila haki, kwa ukweli mtupu na uadilifu, litahkuma baina nasi bima araka Allah, ili waongoze watu kwa miongozo aliyokuonyesha Mwenyezi Mungu na kukuelimisha. Wala takun lilkhainina khasima, wala usije ukawa kwa watu ambao ni makhaini, usije ukawa wewe ni mtetezi wao, usije ukawatetea kabisa makhaini. Wastaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa matatizo au makosa yaliyotokea kwao wafuasi wako. Inna Allaha kana ghafurar rahima, hakika Mwenyezi Mungu alivyo ni msamehevu mrehemevu. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabika muttabi'in ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibbana jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.